Baadhi ya watu wamekata tamaa kwa sababu ya vipimo, kata tamaa kwa sababu ya vipimo, lakini kuna watu wamekata tamaa tu kwa hofu. Mi kuna dada mmoja na mumewe, nilimwambia bwana, hebu njooni mnithibitishie. Mumewe anaona aibu, anasema mimi siwezi kwenda, nitajulikana mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo kaamua tu kukaa, kwa sababu ana Msigwa akamwita, yeye kapima. Kwanza alipima tofauti, mkewe alivyokuja nikamuelimisha, inatakiwa upime hivi, akawa anapima hivyo. Na hapa ndo tulianza kutilia wasiwasi vipimo vile ambavyo wao wenyewe hawaviamini. Tulianza kuvitilia mashaka hapa. Majibu yakawa yanatoka tofauti. Ukienda kusoma katika ule utaratibu wa karatasi iliyokuwa ndani ya boksi, inakueleza wazi kabisa kuwa mstari wa control hautakiwi kuwa wiki au kuondoka. Mstari unatakiwa kuondoka ni huu wa unaotambulisha kwa mtu huyu ni positive au negative. Vipimo vikawa vinaenda tofauti. Na mfano mzuri sana na rafiki yangu mzungumzaji wangu mmoja wa Kichaga, tokea tuanze tulikuwa tunakwenda vizuri vizuri kufika mwisho, tarehe za mwisho za kufunga, kwa sababu tunasema mwisho ni mwezi mmoja na wiki moja au mbili. Ikiwa hatukufika 90% ya kuufubaza ule mstari kutoka medium kwenda nasari, tunakuwa tumefeli. Sasa tulivyofika pale kwenye nasari, ukawa nasari unakuwa ule wa control, huu ambao hautakiwi kuwa huwa positive ndio unakuwa sasa ule wa control. Yani ikawa tofauti. Ikawa tofauti. Nikamwambia acha tubadilishe dawa. Sasa nilikimbilia kwenda kubadilisha dawa pasipo kuzama kwa kina kwenye kuvichunguza hivi vipimo. Hilo ndo kosa katika tafiti yangu nilolifanya. Niliwahi kwenda mbele haraka pasipo kuzama kwa kina kuchunguza hivi vipimo. Nimekwenda mbele nikabahatika kutengeneza second line na ikaleta picha nzuri kwa baadhi ya watu, lakini nikajiuliza kwa nini. Nilivyojiuliza kwa nini ndio nikagundua kumbe vipimo hivi ndio maana hata wao wanasema twende kwenye hiyo Unigold ili tukathibitishe. Sasa nikajiuliza, hata mwanangu ambaye ana jina la mama yangu alinishangaa, akaniambia vipi? Nikamwambia ndio wasomi wenu na wewe unasoma. Mungu akujalie usiwe kama hawa. Kwa nini? Nikamwambia